Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maafisa wa Iran watupilia mbali swala la kuzungumza na Donald Trump bila ya kuwepo kwa masharti yoyote kabla ya mazungumzo. Huku matokeo ya awali yakianza kuchomoza nchini Zimbabwe, kumekuwa na maswali kuhusu mamlaka za uchaguzi. Vijana wanashikiliwa kinyume na matakwa yao na kuteswa na kunyanyaswa katika vituo vijulikanavyo kama vya kutibu uraibu. Tuna taarifa ya kinifu.
Na katika michezo, saa chache tu kabla ya mashindano ya riadha barani Afrika kuanza, baadhi ya wanariadha wanaweza kukosa mashindano kutokana na hitilafu za uchukuzi na pasi za kusafiri.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wiki moja tu baada ya kutoa maneno makali dhidi ya Iran kupitia Twitter, hivi sasa Rais wa Marekani Donald Trump anasema atakutana na viongozi wa Iran bila masharti yoyote. Hivi karibuni Marekani ilijitoa katika makubaliano ya mpango wa nyuklia wa Iran, jambo ambalo lilikasirisha sana washirika wengi wa Marekani na pia kuathiri uhusiano baina ya nchi hizi mbili. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Wakati Marekani ikitarajiwa kuweka vikwazo zaidi dhidi ya Iran katika kipindi cha wiki moja, Donald Trump aliulizwa katika mkutano wa waandishi wa habari iwapo yuko tayari kukutana na rais wa Iran na kwa masharti gani.
Thank you very much. Thank you. I would certainly meet with Iran if they wanted to meet. I don't know that.
Bila shaka nitakutana na Iran wakiwa wanataka mkutano. Sijui kama wako tayari, maana kwa sasa wanapitia wakati mgumu. Lakini nilivunja ule mkataba na wao. Unajua, ulikuwa mkataba wa kipuzi. Naamini kuwa hatimaye watataka tukutane na nitakuwa tayari kwa hilo wakati wowote watakaposema. Na sitofanya hivyo kwa ajili ya nguvu yetu au udhaifu, bali ni kwa kuwa ni jambo sawa la kufanya.
Siku 9 zilizopita, Trump alitumia maneno makali zaidi dhidi ya Iran katika mtandao wake Twitter. Alimwonya Rais Rouhani kamwe asijaribu kabisa kuitolea vitisho Marekani, la sivyo basi atapata kipigo ambacho wachache sana katika historia wameshawahi kukipata. Huu sasa ndio mtindo wake mpya. Kwanza Trump hukuabili mambo kwa maneno makali na kiongozi wa nchi hasimu, lakini baadaye tena huketi na kuzungumza nao. Alimtisha Kim Jong Un kwa vitisho na hasira kuhusu silaha za nyuklia kabla ya kukutana naye na baadaye kuwa marafiki. Nia hii ya Trump kukutaka kuzungumza na Rais Rouhani inaonekana kama juhudi zaidi kutafuta usuhuba wa kibinafsi na kiongozi mwingine tena hasimu wa Marekani. Idara ya ulinzi ya Marekani imekuwa ikishtumu Iran kwa kuwa mfadhili mkuu wa ugaidi wa kimataifa.
President wants to meet with
Rais anataka kukutana na atalenga zaidi kutafuta suluhisho ya matatizo. Iwapo Wairani wangeonyesha kujitolea kuleta mabadiliko katika uhusiano wao na raia wao wenyewe na kukubali kuwa umefika wakati wa kuingia mkataba wa nyuklia utakaohakikisha kudhibiti silaha haramu. Hivyo basi, rais amesema kuwa yuko tayari kufanya mashauriano nao.
Thank you very much, everybody.
Iwapo mkutano huu utafanyika, basi utakuwa ni mkutano wa kwanza kati ya Marekani na viongozi wa Iran katika zaidi ya miaka 40. Suluma Kasim, BBC.
Unaweza kupata habari hiyo kwa kina moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa BBC Swahili, bbc.com/Swahili, tovuti hiyo yenye mwonekano mpya. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Tume ya uchaguzi nchini Komoro imesema watu wengi wameunga mkono mabadiliko ya katiba ambayo huenda yakamwezesha rais wa hivi sasa kuendelea kuwa madarakani kwa miaka 10 zaidi. Tume inaeleza karibu asilimia 93 imeunga mkono kura hiyo. Chini ya mabadiliko hayo, mfumo wa madaraka ya rais kuzunguka kutoka kisiwa kimoja hadi kingine utakomeshwa na Uislamu kutangazwa kama dini rasmi ya taifa. Mkuu wa kampuni ya ndege za abiria nchini Malaysia amejiuzulu kufuatia ripoti juu ya ndege ya shirika la Malaysia ya MH370 ambayo ilitoweka ikiwa na watu 239 ndani yake. Ripoti hiyo imeeleza baadhi ya dosari za maafisa wa kuelekeza ndege katika kutozingatia utaratibu unaotakiwa.
Rais Trump akiandika katika mtandao wa kijamii wa Twitter amesema kula njama sio uhalifu. Maneno yake hayo ni kufuatia kuzidi kwa tuhuma zinazohusisha kampeni yake ya uchaguzi na nchi ya Urusi. Hayo yanaambatana na kesi ya mwanzo kabisa iliyowasilishwa na maafisa mashtaka ambao wanachunguza mawasiliano kati ya kampeni ya Trump na Urusi. Mkuu wa tume ya uchaguzi nchini Zimbabwe Priscilla Chigumba ametangaza matokeo ya awali baada ya kura kupigwa siku ya Jumatatu. Matokeo ya ubunge yanatangazwa kutokea katika kila jimbo. Matokeo ya urais yatatangazwa kwa wakati mmoja mara tu yatakapokusanywa yote nchi nzima. Awali Chigumba alikuwa na uhakika kuwa hakukuwa na udanganyifu au wizi wa kura. Mgombea wa chama kilichopo madarakani ZANU-PF Rais Emmerson Mnangagwa na yule wa upinzani wa chama cha MDC Nelson Chamisa wote kwa pamoja wamesema wana uhakika wa kupata ushindi. Mwandishi wetu Omar Mutasa ambaye ameweka kambi nchini Zimbabwe anaungana nasi sasa moja kwa moja kutoka mjini Harare. Omar, tuna taarifa kwamba upinzani umejitangazia ushindi.
Kwa hakika sio upinzani tu ambao umejitangazia ushindi, bila shaka na wafasi wa chama tawala cha ZANU PF na wao wamekuwa wakijitangazia ushindi, lakini tusisahau kwamba majimbo yaliyotangaza sasa hivi ni madogo sana, ni idadi ndogo sana ukilinganisha na majimbo 210. Jioni ya leo sasa hivi hapa ukipita katika makao makuu ya MDC utawakuta vijana wako nje pale wanashangilia, wanaimba, yani kila mtu anajiuliza, kila mtu anajigamba kwamba kashinda. Hata Tendai Biti ambaye aliwahi kuwa waziri wa fedha, ambaye sasa hivi yumo kwenye vyama vya muungano na Nelson Chamisa, hii MDC, naye kasema kwamba bila shaka kunaonekana kuna mkono wa mtu au kuna njama fulani ambazo zilizopangwa au MDC iweze kufanya nini, kupoteza uchaguzi huu. Muda mfupi uliopita pia mimi niliweza kuandaa taarifa ifuatayo kuhusiana na hali ilivyo katika mji huu wa Harare. Wafasi wamejaa kila mahali, mioyo yao ikidunda kwa matarajio makubwa. Siku moja baada ya Zimbabwe kupiga kura katika uchaguzi wa kihistoria, shughuli mitaani humo zimerejea katika hali yake tena. Maisha yanaendelea kama kawaida.
Like now.
Kama sasa unaona watu wa MDC wanakimbilia huku wakikabiliana na wazanu PF. Hakuna kupigana wala nini. Hata jana wakati wa kura kulikuwa na amani kila mahali.
Natumai sisi hapa Zimbabwe tutaendeleza utulivu wakati tunasubiri matokeo, na nadhani baada ya matokeo kila mtu atafurahia. Hakuna ghasia wala hakuna nini.
People exactly, especially those supporters, they're not sure what's going to come up.
Watu hasa wale wafuasi hawana uhakika nini kitatokea. Kwa hiyo hawasemi chochote kwa kweli.
So they don't want really to say much.
Wanahitaji ZEC watangaze matokeo.
They need ZEC to announce the results.
Maduka na biashara zimefunguliwa, lakini baadhi wameamua kusubiri kwenye maeneo ya kupumzika. Ukiangalia maisha ya watu hapa yanavyoendelea sasa hivi, sio rahisi kuamini kwamba taifa hili limeweza kufanya uchaguzi mkuu wa urais wa kimataifa. Wananchi wa Zimbabwe sasa hivi macho yao na masikio yao wameyaelekeza katika tume ya uchaguzi ya Zimbabwe. Leo chombo chenye jukumu la kusimamia uchaguzi huu kimekuwa kikitangaza matokeo. Ni mwenyekiti wa tume akiwahakikishia wa Zimbabwe.
Tungependa kuhakikishia watu wa Zimbabwe kuwa kama tume ya uchaguzi hatutaiba kura na wala hatutasalimu kile wanachotaka. Kila kinacholetwa hapa tutatangaza vile vile kama kilivyoamuliwa katika chumba cha kupigia kura.
Kwa sasa matokeo zaidi ya vituo vya kupigia kura 10,000 yanaendelea kuletwa, na tume ya uchaguzi imewataka wananchi kuwa wavumilivu na wastahimilivu.
Taarifa yake Omar Mutasa hiyo akiwa Harare, Zimbabwe. Tuungane sasa na Jerusalem Makotori ambaye ni mchambuzi wa masuala ya Zimbabwe. Yeye ni Mzimbabwe anaishi mjini Dar es Salaam nchini Tanzania. Karibu sana Jerusalem. Jana Jumatatu watu walikuwa wakisifia kwamba hakuna wasiwasi wowote. Leo kumekuwa na maswali kuhusiana na tume ya uchaguzi. Kitu gani kimetokea?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Nafikiri sana sana unajua kuna shauku kubwa sana la watu kupata matokeo, lakini katiba na taratibu zote za uchaguzi zimeelekeza kwamba matokeo yatatoka wakati gani, ila kwa sababu mtu ashapiga kura, Anataka apate rais, anataka kile ambacho amekichagua akijue kama kitatoka kama vile ambavyo yeye alitaka. Kwa hiyo nafikiri ni shauku tu ambayo inasukuma watu kwa sasa hivi, ndio kwa sababu nakuta wengine wameanza kushatangaza kwamba mimi ndo mshindi, mimi ndo nimefanya hivi, ni kwa sababu tu ya shauku.
Tukitizama mchuano mkali kabisa kati ya Chamisa na Emmerson Mnangagwa, nadhani tutakwenda katika duru ya pili.
Sana, kwa mtazamo wangu mimi binafsi nilikuwa naangalia kuna vyama vya siasa 23 na ukiangalia vile 21 ukiachilia mbali ZANU PF pamoja na MDC Alliance, vile vingine ukiangalia matokeo ambayo yanatoka ya awali bado havijaweza kuleta kura za kuweza kusema kwamba zitatoa mtu mmoja akose kupata kura ya asilimia 50 pamoja na kura moja. Kwa hiyo naipa nafasi ndogo sana ile kwamba wataenda kwenye dura ya pili kwa mtazamo wangu mimi binafsi.
Kuna watu wanasema kwamba jeshi ambalo kwa kiasi kikubwa sana lilihusika kumweka Mnangagwa madarakani litakuwa na uzito sana kama chama cha MDC kitashinda.
Ya, ni kweli kwa sababu lilishaonyesha hapo mwanzo kwamba jeshi lina nguvu na linaweza likafanya kitu kama lilivyofanya kusaidia kutoa rais aliyekuwa madarakani, Rais Robert Mugabe. Lakini ukiangalia namna ambavyo Rais Mnangagwa ameendesha nchi kwa miezi 8 iliyopita, nimeona mimi binafsi nimeona kwamba amekuwa akiwapa hata vyama vya upinzani uhuru hata wa kufanya kampeni. Wananchi wamekuwa na uhuru wa kujieleza kwa kipindi chote cha miezi 8, ni kitu ambacho hakikuwepo kwa miaka yote iliyopita ambapo Rais Robert alikuwa madarakani. Kwa hiyo inawapa pia nafasi ndogo wanajeshi kwamba wanaweza wakaingilia kati endapo Mnangagwa atakuwa ameshindwa, kwa sababu Mnangagwa ameonyesha wazi kabisa kwamba anataka kile kitu ambacho wananchi wanakitaka wa Zimbabwe. Na ametoa.
Jerusalem Makotore, nashukuru sana, muda unatupa mkono.
Asante.
Asante sana kwa kuzungumza nasi, Mzimbabwe huyo ambaye anaishi nchini Tanzania.
Nashukuru sana.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu siku huu, wiki moja tu baada ya kutoa maneno makali dhidi ya Iran kupitia Twitter, hivi sasa rais wa Marekani Donald Trump amesema atakutana na viongozi wa Iran bila masharti yoyote. Mkuu wa tume ya uchaguzi nchini Zimbabwe Priscilla Chigumba ametangaza matokeo ya awali ya ubunge baada ya kura kupigwa siku ya Jumatatu. Uchunguzi uliofanywa na BBC Africa Eye, yani Jicho la Afrika, umegundua kuwa baadhi ya vijana wa Kisomali wamekuwa wakiteswa katika vituo vinavyoaminiwa kuwa vya kurekebishia tabia sehemu mbalimbali Afrika Mashariki. Vituo hivi vinadai kurekebisha tabia zinazoonekana kwenda kinyume na maadili ya jamii ya Wasomali na dini ya Kiislamu kama vile uraibu wa dawa za kulevya. Lakini baadhi ya vituo hivyo vimekuwa vikiwatesa wagonjwa hao na hata kuwafungia kwa lazima vijana wanaoshutumiwa wengine kufanya makosa kama vile uvutaji sigara, unywaji pombe na kuwa na wapenzi nje ya ndoa. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Huu ni mtaa wa Eastleigh, Nairobi, maarufu zaidi siku hizi kama Mogadishu ndogo kutokana na wakazi wengi wa asili ya Kisomali. Na hapa kumetokea biashara kubwa ya kuzungua watu, yaani kuponya kutumia dini ya Kiislamu. Lakini tumegundua ushahidi wa watu kuteswa katika vituo hivi vya kuponya. Daru Shifa ni moja ya vituo hivyo. Tumerekodi kisiri baadhi ya visa hivi vya kushtusha. Wagonjwa hutekwa kwa nguvu na kufungiwa hapa
Wamenikamata tu na kunifungia hapa. Sijawakosea, sijafanya chochote.
na wanapigwa. Mtu mmoja ametueleza kuwa ukatili kama huu ni kitu cha kawaida hapa.
Nimewaona watu wakiwa wamevunjika mikono. Tumewapeleka wengine hospitali kutokana na ukatili waliofanyiwa.
Na sio tu kupigwa, wagonjwa wanalazimishwa kunywa kinywaji hatari kinachoitwa harmala. Sekunde chache tu baada ya kunywa kinawasababisha kutapika sana. Na tumegundua kuwa takriban visa vyote hivi ni jamaa wa vijana hawa ndio waliowaleta hapa kwa lazima. Wengi wa familia hizi hawajui kwa uhakika nini kinachoendelea katika vituo hivi, kwa sababu nyingi vinaendeshwa na viongozi wa kidini wanaoitwa mashehe, na mashehe hawa wanaaminiwa sana na jamii. Leo polisi wawili wamefika hapa Daru Shifa, lakini hawako hapa kuchunguza madai ya utesaji. Badala yake wamekuja wenyewe kumleta mgonjwa mwingine. Familia zingine zinafanya mipango na kituo hiki kuwatumia polisi wa Kenya kuwateka kwa nguvu vijana wao. Utesaji wote tulioshuhudia katika Daru Shifa ni kinyume cha sheria za Kenya. NACADA ni shirika la serikali linalohusika na kazi ya kurekebisha tabia hasa ya ulevi na uraibu.
Inaonekana pengine mfumo wetu wa sheria una masuala mengine yanayopewa kipaumbele zaidi, lakini nadhani kama shirika tunalo pia jukumu kubwa kuchunguza na kufuatilia madai yanayotolewa kama haya.
Tumewasiliana na mmiliki wa kituo hiki cha Darushifa na ametuambia kuwa madai yote haya ni propaganda tupu. Polisi wa Kenya hawajatoa jibu kwa madai kuwa wanaruhusu shughuli hii, na hakuna mgonjwa wala mfanyakazi wa hapa aliyerekodiwa ametupatia jibu lolote. Ima kwa kujua au kutojua, baadhi ya familia hizi za Kisomali zinawapeleka wapendwa wao kuteswa kwa kisingizio cha kuwatibu. La uhakika ni kuwa wagonjwa wanatoka hapa na makovu ambayo hawatawahi kusahau. Dayo Yusuf, BBC.
Wakati huo polisi ya Kenya imevamia kituo hicho cha Darushifa ambacho kinaonekana katika taarifa hiyo ya Dayo Yusuf. Afisa wa ngazi ya juu wa polisi amethibitisha kuvamia kituo hicho. Wanaangalia afya ya wagonjwa na kuwapa ruhusa wale ambao wanaonekana kupata nafuu kurudi nyumbani. Na kada halmashauri inayodhibiti vituo hivyo imethibitisha kuvamia kituo hicho. Hapo awali halmashauri iliyokuwa hiyo ambayo inahusika ilitoa ripoti kuwa kituo hicho hakijasajiliwa na halmashauri. Mwenye kituo amekanusha madai yote ya utesaji na unyanyasaji wagonjwa. Makamu wa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean Pierre Bemba amesema atagombea urais katika uchaguzi wa mwezi Disemba na atakubali matokeo hata ikiwa atashindwa. Bwana Bemba ameiambia BBC kwamba mradi uchaguzi utafanyika kwa njia iliyo wazi, basi atakubali matokeo badala ya kuchukua silaha kama alivyofanya zamani. Bwana Bemba anatazamiwa kurudi Kinshasa kutoka Ubelgiji wiki hii kufuatia hatua ya mahakama ya ICC kumfutia mashtaka ya uhalifu ya vita.
I don't want to be arrogant, but
Sitaki kujigamba, lakini uzoefu wangu katika miaka 25 iliyopita sasa, nimesimamia majimbo, nimesimamia usalama katika majimbo hayo, nimehusika na uchumi na fedha nchini Kongo nikiwa makamu wa rais, na nadhani nafasi yangu kama seneta leo inanipa nguvu kuwashinda wagombea wengine wote, lakini nina imani naweza kupata suluhu ya nchi yangu.
Confident that I can bring solution to my country. Yes, of course, civilized dialogue must be take place.
Bila shaka watu waliostaarabika lazima kuzungumza, sio tu leo, hata kwa kesho. Nadhani tuna jukumu la kuishi pamoja na upinzani.
First of all, in 2003,
Mwaka 2003 tulisalimisha bunduki na silaha zetu zote na kuwa chama cha kisiasa. Kwa hiyo hili suala la bunduki kwa MLC limekwisha, na ikiwa kuna vita vyovyote ni kupitia kura. Hilo ndilo tunataka kulifanikisha.
Jean Pierre Bemba. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Karibu tena michezo na Beryl.
Baadhi ya mataifa yanayoshiriki katika mashindano ya riadha barani mwaka huu huenda yakakosa kufika katika mashindano hayo. Timu za Kenya, Burkina Faso, Uganda na Kongo ni miongoni mwa mataifa ambayo hayajaweza kufika katika mji wa Asaba ambao ni mwenyeji wa mashindano hayo huko Nigeria. Hii ni baada ya matatizo ya uchukuzi. Mwandishi wa habari wa BBC Celestine Karoney anaarifu zaidi.
Ni timu ya Afrika Kusini, mabingwa watetezi wa mashindano haya, wakifika uwanja wa Stephen Keshi kupiga mazoezi siku moja pekee kabla ya mashindano ya riadha barani. Ni mojawapo ya timu zinazoendelea kuwasili jijini Asaba, Nigeria, baada ya kulazimika kukita kambi katika uwanja wa ndege mjini Lagos zaidi ya siku mbili, jambo ambalo limewaudhi wasimamizi wa timu hizi.
Timu zote zimekuwa Lagos kwa siku mbili na wanariadha wengine wamelala kwenye uwanja wa ndege kwa saa 15.
Licha ya haya yote, baadhi ya wanariadha wanasema kuwa wako tayari kwa mashindano.
Imekuwa safari ndefu kufika hapa, lakini wajibu wetu ni kupata matokeo mazuri.
Tumekumbwa na changamoto katika uwanja wa ndege kuhusiana na pasipoti na visa, lakini yatatatuliwa na tunaendelea kujipa motisha.
Ingawa hali ya sasa imeshangaza wengi, imetajwa kuwa sio geni kwa michezo barani.
Nafikiri inaweza kutokea kokote ulimwenguni. Kuna mambo ambayo huwezi kuyazuia.
Matatizo haya huenda yakasahaulika, lakini kwa Nigeria waandalizi ni mshtuko usiotarajiwa. Celestine Karoney, BBC Dira ya Dunia, Asaba, Nigeria.
Na katika kombe la dunia la mchezo wa magongo wa wanawake, Uhispania, Argentina, Uholanzi, Australia, Ireland na Ujerumani wamefuzu robo fainali. Uhispania walijinyakulia ushindi baada ya kufunga penalti dhidi ya Ubelgiji. Hata hivyo, mechi za mwisho za kufuzu robo fainali zinachezwa hii leo kati ya England na Korea Kusini na Italia na India ili kupata nafasi mbili za mwisho zilizosalia za robo fainali.
Kenya ilikuwa miongoni mwa nchi nne zilizowakilisha Afrika katika kombe la dunia mchezo wa raga unaoshirikisha timu za wachezaji 7 mjini San Francisco nchini Marekani. Kenya ilimaliza katika nafasi ya 16 katika mashindano hayo. Hata hivyo, mashabiki wa raga wa Kenya wamepongezwa na shirikisho linalodhibiti raga duniani kwa kuleta msisimko wanapoishabikia timu yao.
Tunapenda sana Wakenya wanapohudhuria michuano. Wao huleta msisimko mzuri wanapoishabikia timu yao.
Mashabiki wetu wanapotuunga mkono inaipa timu motisha na msukumo wa kucheza vizuri. Inafurahisha mno tunaposafiri mataifa mbalimbali na kucheza huku tukishabikiwa na wenzetu wa Kenya.
Ni hayo tu katika michezo, kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, tubaki katika michezo. Huenda umewahi kusikia mchezo wa watu kupigana na ng'ombe katika nchi kama vile Ureno au Hispania. Mchezo huo upo pia kisiwani Pemba nchini Tanzania. Wenyewe waliurithi kutoka kwa wakoloni wa Ureno kati ya karne ya 16 na 17 na kufanya sehemu ya utamaduni wao. Baadaye mchezo huu ukafanikiwa na kuwa sehemu ya kusherehekea mavuno ya mpunga, lakini mwisho wa wiki hii uliambatanishwa na jitihada za kuchochea utalii kisiwani humo. Mwandishi wetu Sammy Awami ameshuhudia mchezo huo.
Ni hatari, lakini jasiri haachi asili. Kizazi kimoja hadi kingine umefanyika burudani na fahari ya Wapemba.
Mchezo wa leo ni mzuri alhamdulillah, sihaba. Bado tulikuwa kama watu wawili mpaka watatu wazoefu, na tulikuwa na makindakinda kidogo madogo ambao kwa yanajifunza funza, ingawa walikuwa ni wazito kwenda, lakini pia tumewapa mazoezi kidogo na tukawapa hamasa, nao pia wakashiriki ule mchezo. Kwa hivyo mchezo umekuwa mzuri.
Mchezo huu uliletwa na wakoloni Wareno karne ya 16 na 17, wenyeji wakauchukua na kuufanya sehemu ya tamaduni zao. Pamoja kuwa mchezo huu ni sehemu ya jitihada za kukuza utalii kisiwani hapa, huu ni moja kati ya michezo ya zamani sana ya kitamaduni ambayo watu wa Pemba wamekuwa wakiitumia katika kusherehekea mavuno na hasa mavuno ya mpunga. Mbali na karafuu, mpunga ni zao kubwa visiwani hapa. Waandaaji wa tamasha hili wanasema si tu wanalenga kuchochea utalii, bali kupitia kivutio hiki cha utamaduni wanataka kufufua fahari hii ya kiutamaduni miongoni mwa Wapemba.
Kwa miaka takriban 20 iliyopita mchezo wa ng'ombe ulikuwa umepotea kabisa katika hii mitaa hapa Pujini, kule Chwale, Mchanga Mdogo na maeneo ya Kangagani. Hayo ni maeneo yanajulikana kwa kina kihistoria kwamba yalikuwa ni maeneo ambayo ni mashuhuri kwa mchezo wa ng'ombe. Lakini kwa miaka kuanzia miaka ya 90 huu mchezo ulikuwa umeondoka kabisa. Sisi tumeamua kuurejesha kwa sababu mkataa asili yake huyo ni mtumwa.
Na lengo hili linaonekana kutimia.
Mchezo ni mzuri kwa sababu ndio mila yetu kwa kwetu kusia. Twaupenda, twauenzi, ndio desturi za kwetu. Kilichonivutia sasa zaidi kwa sababu tangu huko nitoke yako nilikuwa nikisikia tu kama kuna mchezo ng'ombe, nilikuwa sijawahi kuona hata siku moja.
Zilikuwepo pia burudani zingine za kitamaduni ambazo zilihusisha jinsia zote, na hapo kina mama walionyesha umahiri wao. Sammy Awami, BBC, Pemba.
Mwisho wa Dira ya Dunia, usiku mwema, alamsiki.